Mbalimbali wanazidi kujitokeza kuzungumzia sakata la SHEKHE WALID na yule binti ambaye anadai kwamba amezaa naye bwana. So huyu hapa, huyu bwana anakwenda kwa jina la Mifumo, naye pia amekuja kutia neno kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko mitandaoni.
Ambaye mnamuona amepiga picha na SHEKHE WALID, na imeonekana huyu binti akiwa na mtoto akilalamika kwamba Shehe anamtishia sijui kumfanyia kumuua, sijui anamtishia kumuua mtoto wake, sijui amejaribu kupambana naye mpaka mahakamani, wameenda wamepiga. Unajua sikutaka kukurupuka kuongea ile tuonekane wote tunaongea. Sasa nataka niwapenengue vizuri mambo yanavyoendelea. Kitu cha kwanza, mimi siwezi nikathibitisha 100% kwamba huyo binti ni muongo, ni never forever, kwa sababu huyo binti inaonekana amepiga picha na huyo shehe, na sio picha ya AI, maana picha za AI zinaonekana. Huyo binti inaonekana amepiga picha na huyo shehe. Kwa jinsi walivyopiga picha, huwezi ukasema kwamba ni mtu na best yake au ni mtu na nani yake. Yaani huyo binti ana ukweli, lakini so mia mia kwa yale anayoongea. Kitu cha pili, huyo binti pia nimemuona maelezo yake anayakanganya kanganya, yani kama vile ni mtu ambaye anatoa maelezo, lakini ni kama vile ni kweli anatoa maelezo, lakini sio mtu ambaye yuko stable, ni mtu ambaye yuko yani strong, tufanye sijui amenyoka, yani yule mtu ambaye anaongea maneno mengine mengine na ambayo amenyoka, yani yule mtu ambaye anaongea maneno mengine mengine na ambayo hayapo. Mimi nataka niongee kitu. Hili swala la SHEKHE WALID ambaye alikuwa ni kiongozi wa dini mkoa wa Dar es Salaam, wamefuatilia wameona kuna vitu ambavyo anything hazipo sawa, ndio maana wameamua kumtoa. Lakini kitu kingine ambacho nataka niwaambie kitu kwenye kuhusu hili swala la huyu dada, nataka niongee kitu. Shehe ni binadamu, so nani? Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kukosea, unaelewa? Hata watu naona mnajitahidi kuprove, kujitahidi sana kuficha kwamba isionekane hivi wakati ni hivi. Nataka niwaambie kitu, hawa watu ni binadamu na hivi vitu wanafanya, na ndio maana kuna kitu ambacho watu wanasema hivi, usiangalie kile kitu matendo, angalia nini kile kitu mtu anachokifundisha, anafundisha nini, unaelewa? Kwa hiyo watu wengi naona mnajitahidi kuvaa yani kulipotezea, mnajitahidi kuprove kwamba yeye hawezi akafanya hivyo, anamsingizia sijui nani, lakini oh, everybody, yani ndio hivyo, ni binadamu naye anaweza kupenenguka, ndio hivyo. Kwa hiyo jamani, tumuombe tu Mungu. Tunamshukuru sana SHEKHE WALID, Mungu ampiganie, lakini mimi ninachoamini kwamba ndio maana nasema usiangalie matendo, fuata kile kitu anachokihubiri. Hata makanisani tunaambiwa, sijui mnaelewa. Kwa hiyo kama ni binadamu, unakuta muda mwingine shetani alimporomoka akapenenguka naye. Kwa hiyo everybody, you are not talking kwamba eti sijui na nini, mjifanye mnasafisha. Never forever, naye ni binadamu jamani, anaweza kupenenguka. Hey, jamani. Lakini yule dada lile jambo lake lina ukweli ndani yake. Mifumo sipendi kuongea uongo. Uongo. Sasa penengu penengu, nimekuja leo kupenenguka, nataka kuongea na nyie jamani, tuongee tule ukweli. Shehe jamani, ukweli tuseme ukweli, shehe bwana kapenenguka jamani, lakini pia tusiendelee kuongea haya mambo mitandaoni. Na wewe mdada, kama kuongea ushaongea. Na kitu kingine ambacho nataka nikwambie, mdada, maelezo yako na wewe hajanyoka, yaani unachanganya changanya kama vile ni mtu ambaye yupo hayupo, ila sisi tushakuelewa. Sasa dada yangu, Mtu mzima akosei. Jamani ambao mko mitandaoni, jamani tukubali tukatae, shehe kapenenguka, ndio hivyo mambo ndio hivyo. Tunafanyeje sasa? Shehe wetu tunampenda na mtu mwenye uelewa anaelewa na ni binadamu. Kwa hiyo sio kwamba eti mtu akiwa ni nani kwamba akosei. Kila binadamu anakosea. Umeelewa? Na ndio maana tunaambiwa kwamba kila unapoenda kusali hakikisha unatubu, unaanza na toba, unatubu. Umeelewa? Kwa hiyo kila binadamu anakosea. Umeona? Lakini dada, na wewe umejieleza sana. Yaani kama kupenenguka bwana, umepenenguka, what happened? Yaani unaendelea bado kuongea ongea bwana, dada ushapenenguka basi. Basi. Ila tunajua watu ambao mnataka kuprove, maana kuna watu wanasema mifumo hiyo ni AI, angalia na wewe mifumo jinsi ulivyowekewa. Nikaambia jamani, tuongee ukweli kwamba tumepenenguka sawa, shehe wetu kakosea, kapenenguka. Na kwenye nani mtu mzima tuseme tu ile mtu mzima akosei jamani. Jamani, mbona vitu vingine vinaonekana kwamba mnataka mlizibezibe? Na nyie msilete kwenye mambo ya ukweli, msilete mambo ya udini. Muongee ukweli. Kwenye mambo ya ukweli ongeeni ukweli, msilete mambo ya udini kwamba mnalificha ili kwa ajili ya huyu mtu. Akikosea mchungaji semeni, akikosea nani shehe semeni. Mbona wapo wanakosea wengi tu, so nchi hii tu, hata Marekani huko nasikia mchungaji kafanya hiki kafanya hiki. Ni kitu vya kawaida kwenye maisha, maana nao ni binadamu, ila inawabeba kwa kuwa hao ndio watu ambao wapo. Jamani, yani kwenye kupenenguka wale ni binadamu kama sisi, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo kwenye kukosea kila mtu anakosea, sijui mnaelewa. Kwa hiyo tunapoanza kuomba tutubu tu, ila shehe kapenenguka na kakosea, acheni kuprove, maana kuna watu mnaniwekea hadi mimi kwa AI mifumo sijui ya nini. Dada, na wewe unapoongea siku nyingine tebu bwana tukuelewe bwana, ueleweki. We mdada wewe ueleweki bwana.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mtandaoni bwana, kuhusiana na kile ambacho kimetokea kumuhusu huyu bidada na Sheikh Walid. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimesambaa kwa mitandaoni, ndio hivyo tena, kutokana na shutuma ambazo amezitoa huyu bidada, basi moja kwa moja Sheikh Walid amesimamishwa kazi katika uongozi, katika cheo ambacho alichokuwa nacho. Tunafahamu kwamba Sheikh Walid bwana alikuwa ndiye shehe mkuu wa jiji la Dar es Salaam. So matokeo yake ni kwamba amesimamishwa kazi.